Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dhalik la ila haula'i wa la ila haula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Illa alladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Tukiwa bado tupo katika sura ya 4, Suratun Nisa, leo tunaondokea kwenye aya ya 142 na zinazofuata baada yake mpaka atakapotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa muda wetu. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanamkhadaa Allah, lakini na yeye anawahadaa wao. Wa idha qamu ila salati, wanapokwenda kusali, qamu kusala, wanasimama kwa ajili ya swala kwa uvivu lisilobudi tena, naondosha wajibu, anasema anakwenda kivivu kwenye swala. Yurauna nasa, wakifanya amali kama hizi huwa wanajitoa lawamani kwa watu, wasisemwe tu fulani haswali, fulani haswali. Kwa hiyo wanawaonyesha watu, haya nishaswali, msinilaumu. Kwa hiyo wanafanya amali si kwa kutaka radhi ya Allah, lakini watu watamlaumu, watamsema, basi anawaridhisha watu. Riya ndo inayotawala kwenye ibada zake. Yurauna nasa, wakifanya amali zao hawamfanyii Allah, hawataki kupata radhi ya Allah, hawazifanyi zikapendeza kwa Allah, wanawaonyesha watu. Watu wakishaona nimefanya hawatonilaumu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanapofanya amali zao, katika wakati wa kufanya amali zao nyoyoni hawamkumbuki Allah, isipokuwa wanamkumbuka kwa uchache sana. Nyoyoni mwao mna vitu vingine, labda mtakuwa mna mali, makuzi ya biashara, mapenzi kwa wakubwa na mambo mengine. Hawajipendekezi kwa Allah, lakini wanajipendekeza kwa watu. Mudhabdhabina baina dhalik, hawa wanafiki wanakuwa ni watu wanaoyumbayumba. Mudhabdhabina baina dhalik. Sheikh amesema mudhabdhabina inatokana neno adhabdhabatu, na adhabdhaba maanake tahrikun wa ittirab, ni kitu ambacho kinatikisika alafu kiko huku na huku, kinaenda huku na huku, kama ile pendulum ya saa za ukutani ya zamani, inaenda hivi hivi, ile ndo dhabdhaba. Fahamiana. Yuqalu dhabdhabatuhu fatadhabdhaba, unaweza akasema mtu nimemtikisa akatikisika kweli, au nimemyumbisha kayumba. Walmudhabdhabu, na mtu anaitwa mudhabdhab. Hawa ni wengi, mudhabdhabina. Almudhabdhab almutaraddidu baina amraini, ni mtu ambaye anakuwa anayumbayumba baina ya mambo mawili, mara kashika hili kaacha, kashika hili kaacha, kashika hili. Huyo ndo mudhabdhab. Kwa hiyo kawaita Allah munafiqina mudhabdhabina, alafu akasema baina dhalik, baina ya imani na kufru, imani na kufru. Mara anaonekana muislamu mzuri, mara anaonekana yeye na kafiri sawa sawa, mara muislamu mzuri, mara yeye na kafiri hawana tofauti, kama tulivyoondokea huko juu, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra, wanatadhabdhab, hawana msimamo mmoja. Humkuti kakaa katika imani akawa yuko chini ya kutafuta ridhaa ya Mola wake, hayupo. Dunia anaitaka na akhera anaitaka. Kwa hiyo ikitokezea fursa ya mafanikio yake ya dunia anaitumia kwa 100% bila ya kujali miko kwamba hili dhambi hapa nitamuudhi Mola wangu, hana hivyo yeye. Kwa hiyo Allah akasema mudhabdhabina baina dhalik, wana hang baina ya imani na kufuru, imani na kufuru. La ila haulai wala ila haulai. Ukiwapima kwa vipimo vya imani havisuti kwao, utaona kama havifanani nao, lakini ukiwapima kwa vipimo vya kufuru pia havifanani nao. Sasa hata wewe utashindwa, huyu mtu sijui ni muweke wapi. Kwenye imani hayuko sawa sawa, la ilaha ulai, hayuko kwa waumini, wala ilaha ulai, wala hayuko kwa makafiri moja kwa moja. Huyo sijui ndo anaitwa kiungo eh? Anacheza huku na huku. Fursa ikiwa iko huku anatumia fursa, ikiwa iko huku anatumia fursa. Sasa huwezi kumwita kafiri, lakini na pia huwezi kumwita muumini kwa vile anavyoishi, anavyofanya mambo yake. Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Muumba ndo anawasifia viumbe wake wako hivyo wengine. Allah tuhifadhi na tabia hii mbaya. Amua ukae kumoja, lakini sio mara unaonekana huku mara unaonekana huku, na ukionekana huku ukivaa uhusika wa huku unafanana na watu wa huku, lakini ukaja ukauvua huu ukavaa uhusika wa huku, yani wewe kama muigizaji tu umeigiza filamu hii ukawa adui na ukawa adui kweli, lakini filamu nyingine ukaigiza ukawa steering. La ilaha ulai wala ilaha ulai, hawako kwa watu hawa wala hawako kwa watu hawa. Waman yudlilillahu, na mtu yeyote aliyeachwa kuishi katika upotevu na Allah, sio Allah kampoteza, msitafsiri Allah kampoteza huyo mtu, Anataraddadi, na anaweza akachagua upotovu akaishi nao, mara kaacha akaichagua uongofu akaishi nao. Sasa yule aliyeachwa na Allah akakaa kwenye upotovu, falan tajida lahu sabila, huwezi kumpatia njia ya kumchomoa huko. Allah mwenyewe kamuona kiumbe wake, uwezo wa kumlazimisha akae kwenye imani anao, lakini kamwacha, ndo kupoteza kwa Allah, kamuacha kule aliko kubaya. Sasa mtu aliyeachwa kubaya na Allah kwenye upotovu, falan tajida lahu sabila, wewe huna njia, huwezi kumpatia njia ya kumtoa kule. Hata Mtume mwenyewe kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumwongoa kila unayempenda, kwamba huyu nataka aongoke, na huna uwezo. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka yeye, na anayemtaka Allah ni yule aliyetaka mwenyewe. Mwenyewe anafanya juhudi, anaelekea kwenye taa, huyo Allah ndo anayetaka kumuongoa. Na yule mwenyewe kwa hiari yake anayetaka kwenda kwenye maasi, huyo ndo Allah hutaka amwachie huko, kwa sababu kawapa uhuru na hiari. Hafanyi Allah subhanahu wa ta'ala any kind of intervention, hafanyi intervening, kuingilia kati uhuru wa kiumbe ambaye keshampa akili, ujumbe keshamletea, unalochagua basi ndo hilo hilo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akikuacha kwenye upotovu, hakuna bingwa anayeweza kuja kukutoa huko. Anayeweza kukutoa huko ni yeye, na yeye keshataka, kwa sababu keshakuletea formula, hutaki kuitumia, basi anakuacha tu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alkafirina awliya. Sasa Allah kawaelekea wale wenye imani kweli. Ukijisikia wewe, ukijifeel proud na imani yako, hiyo ni tunu, itunze, ilinde imani yako, isije kuponyoka, maana uwezekano na wewe kuiacha upo, ukenda huko kwa watu wengine. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, seriously, kama mmeamini, la tattakhidhu alkafirina awliya, makafiri msiwafanye vipenzi, msiwafungulie nyoyo zenu, msiwakubalie miongozo yao, maagizo yao. Ile wala mapenzi ya kumpenda unayempenda, halafu ukayaambatisha na taa, kumtii na kumheshimu. La tattakhidhu alkafirina awliya, kama ni waumini msijitafutie mawalii kwa makafiri. Min duni almu'minin, mkawaacha waumini wenzenu wa kweli. Huku kwa waumini mashallah, alhamdulillah, wako watu wenye vipaji vyote hivi. Kuna viongozi wazuri, kuna watu wenye elimu, kuna hivi, lakini unathamini wasomi wa kikafiri, unawadharau wasomi wa imani. Unawathamini viongozi wa ukafiri, unawadharau viongozi wa imani. Kama muumini usifanye hivyo. Aturiduna an tajalu lillahi alaikum sultana mubina, hivi kwa kufanya hivi wewe muumini unajinasibisha na imani, lakini unaongozwa na kafiri, unampenda kafiri, unataka umpe Allah hoja ya kukutia hatiani, na wakati kesha kutoa huko. Yani wewe mwenyewe unajiwekea vielelezo mbele ya Allah kwamba mimi sikubaliani na wewe bwana, hawa unaowakandia unaowachukia mimi ndo wapenzi wangu. Kwa hiyo wewe una muumini, unamwamini Allah, lakini unampenda adui wa Allah. Unajitengenezea sura gani? Unampa Allah evidence ya kwamba wewe huna imani naye. Ndio hivyo mnatengeneza points za kwamba mimi niwe na hoja ya kukutieni hatiani kwamba nyinyi hamna imani na mimi. Aturiduna an taj'alu lillahi sultana mubina, msifanye hivyo. Kasema hataki mushirikiane na hawa, acheni ushirikiano nao.
Msiwape nyoyo zenu mkawapenda, acheni kuwapenda. Ni maadui za Mola wenu na nyinyi mnajipendekeza kwa Mola wenu. Utampendaje adui wa mpenzi wako? Adui wa mpenzi wako na wewe obviously anakuwa ni adui yako. Wewe kuna mtu ana utesi na baba yako mzazi, ugomvi wao ni wa kutafutana roho, alafu yule adui ya baba yako wewe ndo awe rafiki yako, unampenda, unamheshimu, unamtii. Si atakupa tu kitu hichi kafukize nyumbani kwa babako, utakwenda kufukiza. Sasa wewe ushakuwa sasa si rafiki wa baba yako, ni adui wa baba yako, kwa sababu adui wa baba yako wewe ni rafiki yako na unamheshimu na unamtii. Sasa Allah akasema katika viumbe wake na maadui zake, mtawapendaje maadui zake? Si mnampa points za kumuonyesha kwamba yeye na nyinyi hamna maelewano? Innal munafiqina, hakika ya wanafiki hawa ambao mara wako huku mara wako huku, fi darkil asfali minan nar, Allah atawaweka katika darakati za chini kabisa motoni. Adarku, Shekhe kasema hapa bisukuni rai, hiyo re inatiwa sakna, adarku wa fathiha, pia inatiwa fatha hiyo re, adaraku inaweza kuwa darku au daraku. Anasema neno hili bimaana tabaqa, maana yake ni tabaqa. Yuqalu bimaana tabaqa, maana ya darki ni tabaqa. Wa hiya lima tasafala, ni daraka za vitu vilivyopangika kwenda chini. Yani kwa mfano ngazi ya nyumba ya ghorofa, kila ukipanda juu, hii ya juu yake ya juu yake, hizi zinaitwa darajati. Kwendea juu ni daraja. Umefahamiana? Lakini ukishuka chini in reverse order, kutoka hii ukija chini, hizi ndo zinaitwa adarakati. Darajati kwa kwenda juu, adarakati kwa kushuka chini. Mfano, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas habrul umma amesema adarku li ahli nari, hizi darakati walizosifiwa nazo watu wa motoni, kadaraju li ahli aljanna, ni kama zile darajati kwa watu wa peponi. Darakati ni kwa watu wa motoni na darajati ni kwa watu wa peponi. Ila isipokuwa tofauti yake, anna darajati ba'dhuha fawqa ba'dhi. Darajati manake ni zile gradification, huyu yuko hapa lakini huyu yuko juu yake, kwa hiyo huyu ana daraja kuliko huyu, ni kwenda juu. Umefahamiana? Adarajati kila moja iko juu ya mwingine, ni kwenda juu. Kwa hiyo ukisikia peponi watu wana daraja, ni kwamba maksi zao zinatofautiana kama shule. Huyu kapata mtihani wake maksi 75, huyu 80. Kwa hiyo 80 ana daraja ya juu kuliko 75. Hiyo ndo maana ya darajati. Wadarakati, hii darakati baadhuha asfala baadhi, ni kwa kuja chini, kila moja iko chini ya nyenziwe. Kwa hiyo darakati ni kuwa kuja chini na darajati ni kwenda juu. Kwa hiyo motoni kuna darakati, hakuna darajati. Darajati iko peponi, watu wanapitana level, hadhi zao, wote wamefanya vizuri, wamepata ufaulu wa kwenda peponi, lakini hawafanani, kila mmoja ana daraja kuliko mwingine. Na motoni ni hivyo hivyo, wote wako motoni kwa sababu wamefanya vibaya, lakini wengine wana shida zaidi kuliko wengine huko huko motoni. Kwa hiyo hizi za motoni ni darakati na za peponi ni darajati. Kwa hiyo hawa watu wanafiki, Allah amesema fi tarkil asfali, Atawaweka katika zile tabaka za chini zaidi, minan nari, za motoni, ambako huko ndo kunako moto mkali zaidi, kwenye base kule ambako ndo umechimbukia uliko haswa, ndo wanawekwa watu kama hawa wanafiki, mara Muislamu mara kafiri, mara Muislamu mara kafiri, kheri anafanya na shari anafanya. Shari kakatazwa, lakini anaenda na roho yake kwatu, haogopi, hana wasiwasi. Khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wanajichanganyia tu, zuri anafanya na baya anafanya, hana kimeme, hana woga. Kwa hiyo Allah atawaweka katika moto mkali zaidi, yani darakati za chini kabisa. Sasa moto si unawashwa juu, kutatoka flames, lakini huku ulikoanzia kunako chimbuko la moto ndo wanakokwenda kuwekwa wao. Sasa msimfanyie mzaha Allah subhanahu wa ta'ala, hataki kufanyiwa mzaha. Amua moja, kuwa seriously ni muumini, uishi maisha ya imani, upate radhi ya Allah. Lakini ukawa ni mtu mwenye hadaa, unamuhadaa Allah kwa maneno yako na vitendo vya kujionyesha kwamba akuone wewe ndiye, kumbe si yeye. Anajua vipimo vya kumpima aliye ndiye na aliye siye. Anasema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanafanya khadaa, wanamkhadaa Allah. Ile kusema amanna billahi wa bil yawmil akhir, na sisi tumemwamini Allah na sisi pepo tunaitaka vile vile, tunaamini kuna siku ya mwisho. Maneno yake yanaonyesha ni muumini, anasema kaamini, lakini matendo yako tofauti na anavyosema. Sasa maneno anayosema au vitendo anavyofanya vya kujionyesha, huona Allah ataniona nimefanya na atanisikia nimesema na mie ndiye muumini. Kwa hiyo anahisi binadamu huyu Allah anadanganyika kama anavyodanganyika binadamu mwenzie. Binadamu mwenzio ukishaambia na mie muumini bwana, mwenzio tuko pamoja, na siku hizi wana signs wanapeana, tuko pamoja. Anafikiri na Allah naye anadanganyika hivyo hivyo sana, huyu kumbe wangu. Hadanganyiki kwa vigezo hivyo. Kwa hiyo wanamuhadaa Allah awakubali kuwa waumini, wa huwa khadi'uhum. Kumbe upande wa pili na yeye Allah anawahadaa kwa kuwaacha vile wanavyojiona, hawaadhibu mapema, wajisikie kama wako sawa vile, anawapururia, ndo hadaa ya Allah. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwa ajili ya sala wanasimama kwa uvivu, yani hawana interest na kile kitu, basi tu ndo wanaondosha wajibu na wajitoe lawamani kwa watu. Na watu wa hapa bwana, wasipokuona msikitini watakusema kila pahala, na yeye anakimbia kusemwa. Basi atakuja msikitini msimseme, lakini hapei concentration anapofanya ibada zake, hataki radhi ya Allah moyoni mwake, hatendi vizuri amali zake, kwa sababu yeye anachotaka aonekanwe, na kishaonekanwa yupo msikitini, kafunga Ramadhani, lakini miko ya kulinda saumu yake hana, sharti za swala yake hazitimii, alimradi ndio yuko hivyo tu. Kwa hiyo tunaondokea hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Ai, maana yake innal munafiqina yaf'aluna ma yaf'alu almukhadi', wanafiki katika Uislamu yote wanayoyafanya wanayafanya kama waigizaji, wanafanya kama mtu anayefanya khadaa, wanazuga tu. Min idhahari limani, khadaa wanayoifanya wanadhihirisha imani, wa ibtani lkufri, lakini ndani ya nyoyo zao wamefutika ukafiri. Muonekano wa nje waonekano ni waumini, Lakini siri zao ndani ni makafiri. Yaani Muislamu anakuja msikitini, anaswali, anafunga Ramadhani, lakini amali zake mbaya anazofanya akiwa faragha zinatisha. Hufanya katika faragha yake amali mbaya, Allah anamuona, lakini kwa sababu kajistiri, watu hawamuoni, hawamjui. Hiyo ndo khadaa anafanya. Madam kaweza kujificha kwa watu wasijue siri zake, huwa anafikiria na Allah vile vile hajui siri zake, huwa anadhani hivyo. Ndo khadaa anayoifanya. Wallahu yujazihim ala khadaihim, lakini Allah anawalipa ile khadaa yao kwa kule kuwapururia. Haya, fanyeni tu, iko siku tutakutana, haiko mbali kama mnavyofikiria. Fanya tu mambo yako, lakini iko siku tutaonana. Kwa hiyo kule kukupururia, ukafanya leo na kesho ukarudia na mtondogoo na nini na hii ni khadaa yake Allah anakufanyia. Wastadrijuhum, anawapururia biamri almu'minin bihaqni dimaihim, anawapururia biamri almu'minina, kwa kuwaamrisha Waislamu wenye imani ya kweli, bihaqni dimaihim, wasiwadhuru. Kuna mambo yalikuwa yanafanyika live mpaka watu wanaona masahaba wa Mtume, na wale wenye uchungu kama kina Umar ibn al-Khattab walikuwa wanakwenda kwa Mtume kuomba ruksa, ya Rasulullah, hebu turuhusu huyu Abdullah ibn Ubay tuondoe kichwa chake, ana madhara, anaturejesha nyuma. Mtume anaambia hapana, nyinyi mnajua uadui wake kwetu, lakini watu wa nje wanamuhesabu ni mwenzetu. Katoa bai'a, kasema Mtume anamkubali Mtume wa Mungu, msikitini anakuja, maneno mazuri anasema, lakini zile njama zake za sirisiri na ushirikiano wake na maadui wa Mtume, maadui wa Allah, watu walikuwa wanaona sometimes, sema huyu jamaa ni wa kumuondoa, hafai. Mtume akaambia hapana, watu kama hawa ni tatizo, hatari kuwadhuru. Mtakuja kuwapa watu maadui zetu wa wazi, makafiri, waseme Muhammad anaua mpaka hao maswahaba wake, katili kweli kweli. Wao wanawahesabu hao wenzetu. Kwa hiyo tuvumiliane nao, tujue kwenda nao, waacheni. Kwa hiyo damu zao zimehifadhiwa na Allah, wasiuawe. Si hadaa hiyo? Yaani wewe uko vibaya, unatenda maovu, ushahukumiwa moto, lakini bado with full confidence unajiona uko sawa, unafanya mambo yako mazuri na mabaya. Waqad a'adda lahum ad-daraka al-asfal, Allah keshawaandalia tabaka za chini minan nari, za moto, fil akhira, akhira. Wenyewe wanajiona wako sawa, lakini hukumu yao ishatolewa, hawajui. Fasamma taala jazaahum khadaa, Allah yale malipo aliyowaandalia kayaita khadaa. Wanamkhadaa na yeye anawakhadaa. Bitariqi mushakila, kwa njia ya mushakila. Lianna wabala khadaihim rajiun alaihim, kwa sababu matokeo ya khadaa yao yatawarudia wenyewe. Khadaa ni jambo baya, lakini usije ukasema wanafanya khadaa na Allah anafanya khadaa, kwa hiyo inajuzu. Hapana, hii ya pili inakuwa ni adlun, hii ya kwanza wanayoifanya wao ni dhulmun, dhuluma. Kwa hiyo wanadhulumu na wanalipwa matokeo ya dhulma yao. Sio Allah na yeye anafanya uovu kama wanaofanya wao. Hapana, wao ndo wanafanya uovu, ye atawalipa kwa uadilifu. Mfahamiana? Mwenye kufanya mambo yake manyago yake kwa siri asifikirie ndo haonekanwi.
Hujaonekana na viumbe wenzio, lakini aliyekuumba humdanganyi, anajua kila kitu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, pakikimiwa sala anasimama kwa ajili ya sala. Watu hao wanasimama kwa uvivu, alkaslu au kasal, uvivu, wanasimama kwa uvivu, yani yusalluna wa hum mutathaqiluna mutakasiluna, wanasimama kusali wakiwa wanaona ile swala ni jambo zito linawapotezea wakati. Wakati huo dukani wateja wamezonga tele, basi kaja roho iko dukani, mewacha watu wanafika 20 wale pale, ningeuza milioni 3 sasa hivi, lakini ndo kwa sababu adhana ikaisikia na msikiti uko karibu, asipokwenda atasemwa na yeye anaogopa kusemwa na watu, basi kenda lisilobudi, lakini hapendi kitu hicho moyoni. Moyo wake mzito mgumu, kaenda kwenye jambo asiloridhika nalo. Mutakasilun, wavivu katika utekelezaji wa ibada zao, ndo sifa ya wanafiki. La yarjuna thawaban, wanatekeleza ibada lakini si kwa kutaraji thawabu. Nyoyoni mwao hawana ile khushui, nimesimama mbele ya Mola wangu, nataka aniridhie, nafanya vizuri ibada yake. Hawako hivyo nyoyoni. La yarjuna thawaban, wakifanya hizo amali zinazoonekana za kheri, hawafanyi kwa kutaraji thawabu. Wala yakhafuna adhaba, wala hawafanyi kwa sababu ya kuogopa adhabu, kwamba nisipotekeleza nitaadhibiwa, nitamkera Mola wangu. Hivi havimo nyoyoni mwao. Wanakuja kwa ajili ya kutafuta salama na midomo ya watu tu. Yurauna nasa, wana practice vitu vya kheri kwa sababu ya riaa, wanawaonyesha watu. Hawataki kumwonyesha Allah aliyewaumba watu, wanawaonyesha watu. Yaksiduna bisalatihim riyaan wasum'ata wala yaksiduna wajha Allah. Wanaposali sala zao wanakusudia kujionyesha kwa watu au watangazwe vyema, wasisemwe vibaya, watu wa mbali wasikie fulani mashallah, khamsa salawati. Ikiadhiniwa anaenda msikitini, anafunga duka, anasali, mtu wa kheri yule. Macho ya watu yanawaona ni watu wa kheri kwa sababu ya usanii wanaofanya, lakini siri zao ni watu wa shari. Atakuwa mshirikina huyu, huyu atakuwa mzinifu huyu, atakuwa nyumbani kwake mke hana amani, anadhulumu haki za mke, anafanya na hichi mambo ambayo anajua hili kosa, anayafanya kwa makusudi. Kwa hiyo haogopi adhabu ya Allah wala hataki thawabu za Allah. Anapofanya mambo yake, mkimuona tahadhari anayochukua, anachelea kusemwa vibaya na watu tu basi. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, nyoyoni mwao wanapofanya amali za kheri hayumo Allah, hawamkumbuki Allah. Mwenye kusali kwa ajili ya Allah anajua nimesimama mbele ya Mola wangu, anakuwa na unyenyekevu, anazingatia anavyovifanya, na akiondoka hapo huwa kavihifadhi moyoni alivyoongea na Mola wake pale, vinamsaidia kwenye maisha yake mengine. Lakini asiyekuwa na imani ya Allah anakuja pale absent minded, moyoni mwake Allah hayumo kabisa. Hata ukimuuliza swala ya magharibi rakaa ya kwanza imamu kasoma sura gani vile, hakuwepo, haijui, na sura imesomwa kwa sauti. Kwa hiyo hakuja seriously kutaka radhi ya Allah, lakini kaja ana sababu yake ilomfanya aje. La yadhkuruna Allaha, kwenye ibada zao hawamkumbuki Allah nyoyoni mwao, hayumo Allah nyoyoni mwao, illa qalila, isipokuwa kwa uchache sana ndo wanamkumbuka. La yadhkuruna Allaha subhanahu illa dhikran qalila, hawamkumbuki Allah aliyetakasika isipokuwa wanamkumbuka kwa uchache mno.
Hawa ndo watu wanafiki. Mudhabidhabina baina dhalik, practically utaona ni watu wanao yumba yumba baina ya imani na kufru. Ai, maana yake mutaribina mutaraddidina baina alkufri wal imani, wanakuwa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaheng baina ya imani na kufru, imani na kufru. Wasafahumullahu ta'ala bilhayrati fi dinihim, Allah amewasifia watu hawa walivyokuwa hawako fahamu kwenye imani, kawasifia kwamba hawa ni watu ambao wanaheng, hawana msimamo mmoja, mara wako huku, mara wako huku, mara wako hivi, mara wako hivi, mara wana muonekano mzuri, mara wana muonekano mbaya. Ndo wasifu wao aliyowapa Mola wao hapa duniani. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Ukitimia vigezo vya kuwapima utaona hawako upande wa waumini wala hawako upande wa makafiri. Wenyewe labda wanajiona wao ndo werevu sana, kwa sababu wana itifaki ya pande zote mbili, huku wanakubalika na huku wanakubalika. Hawa huku wanawaita wale ndo Waislamu poa, wale ndo wenzetu. Yaani jitu kama hili ndo linaloambiwa huyu ndo Muislamu mzuri, kwa sababu kuna maslahi ya kafiri huyu anayatimiza. Muislamu wa kweli anakuwa ana madhara kwa kafiri, kikwazo kwa mambo yake. Ataitwa siasa kali, ataitwa sijui gaidi, ataitwa hivi, kwa sababu yuko fahamu kwenye imani yake. Huyu ndo anaonekana Muislamu mbaya. Lakini yule Muislamu anayekubaliana na jamaa hawa, yule ndo anaonekana Muislamu mzuri. Sasa kule anafaa na huku anafaa, huku anakubalika tunaye, na kule anakubalika wanaye, ndo anakuwa anaonekana huyu mtu poa, mstaarabu. Lakini kwa vigezo vya imani, akipimiwa vipimo vya imani, kwenye imani anaonekana hasuti sawa sawa. Ukimpima kwa vipimo vya kufuru, pia huwezi kumthibitisha katika ukafiri. Imeeleweka hiyo? Mudhabdhabina baina dhalika ni watu ambao wanayumba baina ya pande hizo mbili, kufuru na imani. La ilaha ulai wala ilaha ulai, hayupo sawasawa upande wa hawa waumini wala hayupo sawasawa upande wa hawa makafiri. La yantasibuna ila almu'minina wala ila alkafirin, hawawezi kunasibishika na waumini wala hawawezi kunasibishika na makafiri. Kumuita muumini utaona sivyo, na kumuita kafiri pia utaona sivyo, alivyojiweka hivyo. Lakini mbele ya Allah anamjua kamweka wapi na mahala pa kufikia keshaandaliwa. Waman yudlilillahu, mtu yeyote aliyeachwa kupotea na Allah, falan tajida lahu sabila, huyu huwezi kumpatia njia ya kumwongoa. Mwenyewe kwa ridhaa yake kaamua upotovu, kaupenda upotovu. Sasa wewe hata ukajitahidi vipi, mtu kama huyu humwezi, huwezi kumpatia njia ya kumwongoa. Ai, maana yake waman yudlilhu Allahu, mtu ambaye Allah akamuacha kwenye upotovu, falan tajida lahu tariqan ila saadati wal huda, katu huwezi kumpatia njia ya kuja kwenye imani na uongofu akapata mafanikio, ataishia huko huko. Thumma zdadu kufra, mwisho wake utakuwa mbaya. Thumma hadhara taala, kesha akatahadharisha Allah mtukufu, kawatahadharisha almu'minina, waumini. Hadhara taala almu'minin, Allah amewatahadharisha waumini mimuwalati adai dini, katika kuwapa mapenzi, kuwaonyesha mapenzi, kuwapa walaa maadui wa dini.
Kama ni waumini kweli, faqala, Allah akawaambia waumini hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini kweli, kama ni kweli mmeamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin, kwenye maisha yenu ya kijamii msitafute viongozi makafiri mkawapa umbele mkawaweka juu wakati waumini wapo, mkawaacha waumini mkawapa wala makafiri. Msifanye hivyo. Ai, maana yake la tatruku muwalatul mu'minin, msiache kuwapa wala waumini, watuwalul kafarata almujrimin, mkawapa wala huo makafiri wenye kufanya makosa, watu wasio na imani nzuri kwa Mola wao, msiwape umbele wakati wako watu wenye imani nzuri kwa Mola wao. Waumini msifanye makosa ya kuwapa umbele, kutunga sera, sijui kufanyaje, kuongoza watu ambao hawaendi anavyotaka Allah, na nyinyi lengo lenu ni kupata radhi ya Allah, muende kwenye matokeo mazuri. Hawa mkiwaweka juu, in yathqafukum yakunu lakum aadaa, wakiwa na thakafa juu yenu, wana nguvu ya kiutawala, nyinyi wenyewe mmewapa authority and power, mmewapa power. Mkiwaweka juu hawa, yakunu lakum aadaa, watakuwa ni maadui tu kwenu, hakuna kheri mtakayopata kwa wao. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, watakunyosheeni mikono yao na ndimi zao kwa uovu. Wayabsutu ilaikum, kwanza yakunu lakum aadaa, nyinyi ni waumini, ile imani yenu kwao itakuwa ni bughdha, hawatoiruhusu. Mtakuwa mna malengo yenu ya kutafuta ridhaa ya Allah na kutengeneza jamii inayoishi maisha ya imani, hawatokukubalieni, watakuwa ni maadui tu, na mshawapa nguvu, na kwa sababu mmewapa nguvu watazitumia. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui. Aidi ni mikono, ni ishara ya nguvu. Nguvu mliowapa wataitumia dhidi yenu. Wa alsina, ndimi zao, watasimama kuhutubia na kusema wayatakayo, hawatosema la kheri kwenu. Yabsutu ilaikum musadaqa, msiwape usuhuba nao, yani companion, msiwasadiki, msiwaamini, kwa sababu imani yao kwa Mola wao mbovu. Nyinyi mna imani nzuri kwa Mola wenu. Hawa wakikaa juu, mshawapa nguvu, watakuendesheni vipi? Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, hivi mkifanya hivi mnategemea nini? Aturiduna, tuseme mnataka kutoka nyoyoni mwenu, antajalu lillahi, mujalie kwa Allah, alaikum, dhidi yenu, sultana mubina, mumpe hoja ya wazi kwamba na nyinyi hamna imani naye, na nyinyi mnapingana naye. Sasa Allah ana amri zake, Allah ana sharia zake, Allah ana utaratibu wake, kakupeni nyinyi mupractice anachotaka. Hawa mnawaweka wao watakwaza hayo mambo. Kwa nini muwape muwala? Ai, maana yake aturiduna an taj'alu lillahi hujjatan baligha, mnataka Allah awe na hoja ya kukinaisha, ya kutosheleza, alaikum, dhidi yenu, annakum munafiqun, kwamba na nyinyi si waumini kweli, na nyinyi kumbe wanafiki eh? Nyinyi kama mna imani ya kweli, kaeni kwenye imani, na wakukuongozeni nyinyi ni wenye imani kama nyinyi. Watu mnaona wana mashakili na kutekeleza maagizo ya Allah Mola wao, msiwape umbele, wapeni wale wanaomuogopa, wanaomheshimu, wanaomtii, wanaompenda Mola wao. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, kullu sultanin fil Qur'ani hujjatun, Kila neno sultani unapolikuta kwenye Qur'ani maana yake ni hoja, yaani mnampa hoja Allah inayotosheleza kukutieni nyinyi hatiani. Mkifanya jambo hili Allah anayo hoja, akaja akakuadhibuni, hamwezi kujitetea. Nyinyi mnalalamika maudhi, dhuluma na nini, madhalimu si mmewaweka wenyewe, si nilikukatazeni nyinyi? Sasa mnamlaumu nani? Dhuluma mlofanyiwa mimi niliamrisha. Mmempa Allah hoja. Kwa hiyo sultan manake ni hoja yenye nguvu kabisa inayomtosha kukutieni hatiani. Nyote hamkuwa waumini wazuri, ndo maana mkafanya mlivyofanya. Thumma akhbara taala, alafu Allah akatujulisha an maali almunafiqin, mafikio ya wanafiki. Faqala, akasema innal munafiqina fi darki alasfali minan nar, hawa wanafiki hawa na wale wanaowaunga mkono wote watakuwa pamoja kwenye darakati za chini kabisa kwenye moto wa Jahannam, kule kunako source ya moto kukali zaidi, ndo wanaenda kuwekwa wao. Ai, maana yake fi tabaqati allati, watawekwa katika tabaka ambayo fi qa'ri jahannam, iko kwenye bezi ya Jahannam. Jahannam iko kama kwenye mashimo hivi. Kwa hiyo kule kwenye bezi chini kabisa kule ndo wanakokwenda kukaa mabwana hawa. Wa hiya sab'u tabaqatin, moto una tabaka saba, na tumeambiwa moto una mageti manane. Laha sab'atu abwabin, hizo tabaka saba zina na mageti saba, main gates za kuingilia motoni ni saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kila geti kuna watu maalumu ndo wanapaswa waingie hapo. Mmeipata hiyo eh? Kwa hiyo tabaka za motoni ni saba. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema hapa, yani fi asfali nari, watawekwa kule kwenye bezi chini kabisa ya moto ule unakoanzia kuwaka. Wadhalika liannahum jama'u ma'a al-kufri istihza'an bilislami wa ahlihi, kosa lao ni kwamba wamechanganya pamoja. Kwanza wamekufuru, hawakuyataka yale ya Allah safi kiwali, hawakuyataka vile yalivyo kama yalivyo. Kwa hiyo walikufuru, wameyakataa aliyoyataka Allah. Pili, walistihzai, wamefanya istihzai, kejeli, sema tumeamini, nyuma wanafanya mengine tofauti na imani. Wamefanya istihzai bil islami, kuufanyia Uislamu wa ahlihi, na watu wake. Wameufanyia kejeli Uislamu na wakawafanyia kejeli Waislamu wa kweli. Kwa hiyo malipo yao wanaenda kwenye adhabu mbaya zaidi hata kuliko hao waliotangaza kwamba sisi makafiri. Hawa wanafiki ndo watakaa kubaya zaidi. Wanaru, na moto, darakatun, una daraka kwa kwenda chini. Kama anna aljannata darajat, kama anna liljannati darajat, kama ambavyo pepo ina daraja. Utukufu wa watu, ubora wa watu, hadhi zao zitakuwa zinatofautiana. Wengine watakuwa watukufu zaidi kuliko wengine, lakini na motoni wengine watakuwa wamedhalilika zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo watakaa kule kunako udhalilifu zaidi watu wanafiki. Walan tajida lahum nasira, na huwezi kuwapatia wa kuwanusuru. Wakishahukumiwa wakakae huku, hatokei yoyote akasema mimi nakata rufaa, napinga shauri hili, nina maamuzi mengine. Hatokei yoyote. Allah akishaamua wa kwenda kuwatetea hawa, kuwanusuru hawa. Yani lan tajida lihaulai almunafiqina nasiran, huwezi kumpata mtu wa kuwasave, kuwanusuru wanafiki wakishahukumiwa. Yansuruhum min adhabi llahi, ambaye atakwenda kuwanusuru na adhabu ya Allah. Maamuzi yakishatoka ndo yametoka, hakuna mtu ataepil kwenye maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina tabu, isipokuwa hawataishia huko wale ambao hapa hapa duniani wakawahi kutubu.
Wakajidiriki mapema. Yani Allah anazungumza mambo seriously, lakini huwa pia hataki kuweka mwanya wa kutisha watu, kuwadhulumu watu. Anasema kosea utakavyokosea, ukiwahi kujirekebisha ukaondokea vizuri, ukamalizia vizuri, Allah hana kinyongo na wewe. Mmefahamu hivyo? Ndo Qur'ani ilivyo. Haikuachi hapa ukaondoka na headache, kichwa kinauma, mie kwa niliyoyafanya sijui nitakuwa motoni. Madamu uhai, fursa zipo. Salama ya mtu mwenye makosa ni kuacha tu makosa yake. Salama ya mtu mwenye udhaifu katika imani yake ni kuondoa tu udhaifu wake, akawa firm kwenye imani yake, akafanya mambo yake na majukumu yake perfectly, vizuri, kwa usahihi. Kwa hiyo Allah hana mashaka na mtu ambaye tabu watakaotubia. Ukishajua nimekosea, siku utakayo realize kumbe njia ninayopita sio, madamu uhai, fursa unayo, itumie. Hawataishia kwenye darakati za motoni alladhina tabu, watakaowahi kutubu makosa yao hapa duniani. Wa hadha istithnaun, hichi ni kivulio kinawaopoa baadhi ya watu, yani wanakusudiwa alladhina tabu anin nifaqi, wale ambao wametubu wakaacha tabia ya unafiki, wakakitisha imani yao sawasawa na wakatengeneza amali zao zikawa ziko vizuri. Wa aslahu, halafu wakatengeneza yale walioyaharibu. Ulikuwa umeharibu jamii, umeielekeza siko, basi uwe na ujasiri wa kuambia jamani, kwa muda mrefu nilikuwa ninasema hivi, kumbe ni kosa, usahihi uko hivi. Wale uliowapotosha waliobaki hai, basi wadiriki na wao uambie usawa. Kama kuna mahala umeharibu, tengeneza kabla hujafa yale ambayo yanawezekana kutengenezwa, na wewe ndo source ya kuleta ule uharibifu, yarekebishe. Kama ulikuwa na kauli mbaya, rekebisha kauli yako. Ai, maana yake wa aslahu a'malahum wa niyatahum, wale watakaotengeneza amali zao wakati wanapofanya na nia zao vile wanavyokusudia pale wanapofanya. Wa'tasamu billahi, na wale watakaokuja wakategemea kwa Allah kweli kweli, yani wakawa na mahusiano mazuri na Mola wao, mahusiano ambayo kabla ya hapo yalikuwa yanayumba. Wanafanya mambo ambayo Allah hapendi na wanayaacha ambayo Allah anahimiza. Sasa wafanye kinyume chake, yaliyoamrishwa watekeleze na yale yaliyokatazwa wayawache, washikamane na mwongozo sahihi wa Mola wao. Yani wa'tasamu billahi, maana yake tamassaku bikitabillahi wa dini, washikamane vizuri na miongozo ya kitabu cha Allah na dini yake kwa ujumla, waishi maisha ya imani, ndio kujirekebisha huko. Na mwisho Allah akasema wa akhlasu dinahum lillahi, yani kuna vipengele vinne hivyo vya toba. Halafu dini yao wakaifanya kwa ajili ya Allah. Akiswali anaswali kwa ajili ya Allah, sio kwa kuwaonyesha watu. Akifunga anafunga kwa ajili ya Allah, anaacha zinaa kwa ajili ya Allah, anaacha maovu mengine kwa ajili ya Allah. Ndio hiyo akhlasu dinahum lillahi. Sio unaacha kwa sababu ya kuogopa kuonekanwa. Usipoonekanwa unafanya. Wewe unatakiwa uamini unaonekanwa wakati wowote na Allah. Sawa'un minkum, ni sawa sawa kwenu. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, yule anayenong'ona maneno yake akafanya ni siri, ni sawa sawa na anayesema hadharani akafunga na amplifier. Yani Allah haathiriwi na siri na dhahiri. Ukasema dhahiri atasikia, lakini tukinong'ona chemba hasikii. Haiko hivyo kwa Allah. Wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun bin nahari, na yule anayefanya mambo yake kwa kuvizia, kunyatia wakati wa usiku kizani ili asionekane, yule mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, wala usiku na mchana, wala faragha na hadharani.
Wewe fanya utakalo popote pale, Allah anakuona, anakusikia. Kwa hiyo watakaofanya ikhlasi kwenye amali zao kwa ajili ya Allah, ai maana yake lam yabtaghu biamalihim illa wajha Allah, kufanya jambo kwa ikhlasi, hapo unapolifanya nia yako iwe unataka radhi ya Allah, si jambo jingine. Hiyo ndio ikhlas. Faulaika, watakaofanya hivi, watakaojirekebisha, hao ma'al mu'minin, Allah anawarigad ni miongoni mwa waumini, watakuwa pamoja na waumini wa kweli. Kinachotakiwa ujirekebishe tu, ili baya halitakiwi, achana nalo, ujirekebishe tu. Allah anasamehe uliokosea. Wataenda motoni, tena kwenye moto mbaya wanafiki, isipokuwa watakaowahi kujirekebisha mapema. Watakaofanya hivi, illa alladhina tabu, isipokuwa hawataadhibiwa waliotubia, wa aslahu, wakatengeneza walioharibu, waatasamu billahi, wakakubaliana vizuri na Allah, wakashikamana naye, wa akhlasu dinahum lillahi, na amali zao wakazifanya kwa ikhlasi, kwa kutaka radhi ya Allah. Watakapofanya hayo, faulaika ma'al mu'minin, hawa watahesabiwa ni pamoja, wako pamoja na waumini wa kweli. Fi zumratihim yawm alqiyama, watakuwa katika makundi ya waumini siku ya Kiyama. Kaharibu mwanzo, lakini kamalizia vizuri, anachukuliwa kwa vile alivyomalizia, safi mbele ya Allah, hana lawama tena. Watakuwa katika makundi ya waumini siku ya Kiyama waliojirekebisha. Kwa hiyo usidumu na makosa mpaka ukafanayo, kama wale thumma zdadu kufra. Tanabahi, zinduka, jirekebishe, umalizie vizuri. Allah anasamehe makosa yote. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima, na muda si mrefu Allah atawalipa au atawapa waumini ujira mkubwa kwa amali zao walizofanya za kheri. Allahumma ja'alna minhum. Yani saufa yu'tihimul ajra alkabira, karibuni hivi Allah atawapa ujira mkubwa, yani malipo makubwa, fil akhira, kwenye maisha yao ya akhira. Wa huwa aljanna, na malipo makubwa ya mtu aliyefanya vyema ni mtu wa peponi, ataingia peponi. Ma yafalu Allahu, tunamalizia na aya hii kwa leo. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, kuonyesha kwamba Allah anakubali toba, hana uhasama na viumbe wake, haenjoy yeye kuwaadhibu, hapendi hilo. Zingatieni vizuri na hiyo. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Allah anapata nini kukuadhibu ninyi? Ma yafalu Allahu, Allah anapata nini? Faida gani anayoipata biadhabikum, kukuadhibu ninyi? In shakartum wa amantum, lakini endapo mtakuwa ni viumbe wenye shukurani na mkawa na imani. Kwa nini ya kuadhibuni wakati mmekopu na malengo yake? Mnamwamini, mnafanya vizuri, kwa nini awaadhibu? Na hata akiwaadhibu yeye anapata faida gani? Mnafahamu hiyo lugha? Ai, maana yake maneno hayo, ayu manfaatin lahu subhanahu fi adhabikum, hebu pimeni, kuna manufaa gani Allah atapata akiwaadhibu nyinyi? Ananufaika na nini kwa kuadhibu nyinyi? Kwa hiyo kuadhibu sio lengo lake, munatafuta wenyewe muadhibiwe. Yeye hanufaiki na chochote kwa kuadhibu nyinyi. Ayatashafa bihi min alghaidhi, tuseme akiwaadhibu nyinyi ndo atapona zile hasira zake kwa maudhi mlomfanyia. Nafikiri kwa sababu kaadhibu basi anashusha hasira zake. Hayuko hivyo Allah kama alivyo binadamu. Am yudriku bihi thara, au mnadhania Allah anaongezekewa na kipato akiwaadhibu viumbe? Hapati faida yote, haongezekewi na chochote. Am yadfa'u bihi dhar, au kwa kuwaadhibu viumbe waliokosea mnafikiri yeye ndo anaondoa madhara?
Kwamba viumbe hawa kama hakuwaadhibu yeye atadhurika. Hadhuriki. Wayastajlibu nafa, au mnafikiri kaondoa madhara akajipatia kwa upande mwingine manufaa kwa kuwaadhibu viumbe, na hilo pia sio lengo. Wa huwa alghaniyu ankum, hali ya kuwa Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Sasa kuadhibuni nyinyi, anapata nini? Hanalolitaka mufate utaratibu. Intakfuru, kama mtakufuru nyote, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, kukufuru kwenu hakumharibii chochote. Lakini Allah anasema wala yarda liibadihi al-kufr, haridhiki, hayuko radhi viumbe wake kaumba halafu wakawa wapinzani wake, haridhiki. Hakuandaa vyema, una akili timamu halafu unapingana naye. Kule kutokuwa radhi ndo maana kaahidi atakayekuja hivi nitamwadhibu, lakini hapati faida kwa kukuadhibu. Kwa hiyo jirekebishe, uondoke vizuri, uende kwake, mmeelewana, mmefahamiana, mmeridhiana. Wa kana Allahu shakiran alima, aya imemalizia. Na Allah mbona mwenye shukurani sana, ana shukurani kwa viumbe wake na anajua kila kitu. Shukurani ya Allah, unafanya jambo dogo anakulipa malipo mara nyingi. Ingelikuwa tunaenda kulipwa kwa mujibu wa value ya kazi zetu, akhera tunaambiwa kuna maisha hayana mwisho. Na kuna mwingine kaishi kwenye maisha ya imani wiki moja akafa, au siku moja akafa, kama George yule wa Roma aliyepambana na Khalid ibn al-Walid mpaka akasema huyu simwezi. Kamanda jenerali wa jeshi la Roma, walipopose wakati wa kuweka mapumziko, jenerali wa Roma kaja kwa Khalid akaambia, naomba tuongee mie na wewe. Wakaongea, George kauliza masuala yake na Khalid bin Walid akamjibu. Alipojibiwa masuala yake vizuri, George akaonyesha dhamira ya kusilimu. Akaambia, sasa nikisilimu mimi ninapata nini? Akaambia, wewe ukisilimu sasa hivi haki zote za Waislamu na wewe zinakuhusu, na dhambi zote ulizozifanya katika ukafiri zinageuzwa thawabu, unapata ujira mara mbili. Inakuwaje hivyo? Ambia ndivyo inavyokuwa. Yaani wewe ukisilimu hatuna ugomvi tena na wewe, na Allah hana ugomvi na wewe, kasamehe yote uliofanya, unakuwa mtu wa kheri. Basi huyo bwana alifahamishwa haraka haraka Uislamu, akaswali rakaa zake mbili baada ya kufahamishwa maana ya swala. Alipotoka pale kuongea na Khalid, alipoingia vitani kapigana upande wa Waislamu. Waroma wenzake wakamsaka, katusaliti, wakamuua. Sasa huyu bwana akaswali swala yake moja tu, rakaa mbili, wala hajajua kuswali uzuri, lakini yuko Firdausi. Sasa kama mtu anaingia peponi kwa kupimiwa kiwango cha amali zake, unafikiri huyu mtu ana amali za kukaa peponi milele? Mbona unatia umeme wako watukuza 20,000, siku tatu tu umeisha, unabidi utoe nyingine. Unatumia umeme kwa mujibu wa pesa ulizotoa, ndiyo eh? Hasa kama na pepo inalipwa kwa mujibu wa amali ulizofanya, wallahi sisi tungekaa peponi, hao wanaoingia la hardly wiki moja wakaambiwa kwa mujibu wa amali zako muda wa kukaa humu umeisha, hama. Ndiyo eh? Lakini unaenda kuwekwa kwenye maisha ya fahari milele hayana mwisho kwa amali zenyewe mbovu mbaya. Hiyo si shukurani ya Allah. Hupimiwi kwamba kwa mujibu wa amali zako unabidi ukae humu utumie neema za humu kwa siku kadhaa, zikimalizika utoke. Utoke uende wapi? Kwa hiyo Allah ana shukurani, analipa tofauti na hicho alichokifanya mwenye kulipwa, analipa zaidi. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo kwa leo inshallah tunaweka hapo aya nambari 147.
Tutakuja kuendelea aya zinazofuata darsa ijayo insha Allah taala. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno, tudhibiti maana ya maneno yaliyotumika hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri. Yukhadi'una Allah, hawa wanamuhadaa Allah, anamdanganya, wanataka awaelewe vizuri, kumbe wao sio wazuri. Wa huwa khadi'uhum, lakini na yeye Allah anawadanganya hivyo hivyo, anawahadaa, anawalipa malipo ya hadaa yao. Wa idha qamu ila salati, wanafiki wanaposimama kwa ajili ya kusali, qamu kusala, wanasimama kivivu, hawana mapenzi nyoyoni mwao na kufanya lile jambo, basi tulisilobudi, kama wamesukumwa wamelazimishwa. Yurauna nasa, wanafanya mambo haya kwa kuwaonyesha watu, haya nshasali, msiniseme. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wakiingia kwenye ibada nyoyoni mwao hayumo Allah, hawamkumbuki Allah, labda kwa uchache, mara moja moja ndo inakuja. Wako hivyo, na ukijua ndo unatakiwa ujirekebishe. Ukiingia kwenye sala uingie na uchangamfu, uwe unamkumbuka Allah. Pale uliposimama unatakiwa ufanye imagination kwamba uko mbele ya Allah kama unaonana naye. Kwa hiyo unaposema, unapoahidi, unapoomba, ujue unamuomba nani. Uzingatie conversation yote, maneno baina yako na yeye unayoyasema kwenye sala, ya kunufaishe baada ya kutoka kwenye sala. Usije pale absent minded, akili iko kwingine, alafu pale unafanya vile vitendo kwa sababu vimezoeleka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ukatoka hukufahamu chochote. Usifanye hivyo. Fahamu thamani ya ibada zako zote na uzifanye ukiwa na imani. Allah umweke moyoni. Mudhabidhabina baina dhalik, wanafiki wanakuwa ni wenye kuyumba baina ya imani na ukafiri. La ilaha ulai wala ilaha ulai, hawako upande wa waumini wala hawako upande wa makafiri. Waman yudlilillahu, mtu aliyeachwa kupotea na Allah, falan tajida lahu sabila, huwezi kumpatia njia ya kuongoka. Ana mwenyewe ndo keshakataa na Allah kamuacha huko alikoelekea. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, tumepita huko nyuma aya hiyo. Anayekwenda kinyume na muongozo wa mjumbe niliyemtuma, baada ya kwamba uongofu ushambainikia, linalotakiwa analijua, lisilotakiwa analijua, yeye akafanya tofauti. Nuwallihi ma tawalla, mimi nitamwacha aelekee alikotaka mwenyewe. Kaamua aende kinyume, nitamwacha aende kinyume hivyo hivyo. Kama atarudi ninampokea, kamalizikia huko huko tunamalizana naye huko huko. Mnaikumbuka hiyo eh? Waman yudlilillahu, mtu yoyote anayeachwa kupotea na Allah, falan tajida lahu sabila, huwezi kumpatia njia ya kumwongoa. Kataka mwenyewe aende huko, anaenda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu lkafirina awliya, msiwafanye marafiki ndiyo mawalii wenu. Min duni lmuminin, mkawaacha waumini kuwa ndiyo mawalii wenu. Aturiduna an tajalu lillahi alaikum sultana mubina, mnataka mumpe Allah hoja ya kukutieni hatiani kwamba na nyinyi mlikuwa wapinzani wake. Kwa hiyo msitengeneze hiyo hoja. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watawekwa katika bezi ya chini kabisa katika hizo darakati za motoni. Walan tajida lahum nasira, wakishahukumiwa kwenda huko huwezi kumpata wa kuwanusuru. Watu wanawaweka watu jela, wanasema si mapapai kama wataoza, waachie tu huko mpaka nitapotaka mwenyewe. Na Allah atafanya hivyo naye.
Mtu akikufunga ana authority and power, kuna mwingine anaweza kuja kukutoa? Hayupo. Kama siku zako zinaisha unakufia huko huko tu. Kwa hiyo na Allah akikufunga hakuna atakayekuja kukutoa, huwezi kumpata wa kukusave. Illa alladhina tabu, lakini kwa Allah hatowaadhibu wale waliotubia, wamewahi mapema hapa duniani, wametubu makosa yao, wa aslahu, wakatengeneza walioyaharibu, yale ambayo yanapaswa yatengenezwe kayatengeneza. Wa'tasamu billahi, alikuwa ana ugomvi na Allah hawaelewani, akaelewana na Allah akashikamana naye vizuri. Wa akhlasu dinahum lillah, na katika amali maisha yao ya kiibada wakayafanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah. Hawa wakijirekebisha hivi, Allah hana ugomvi nao. Faulaika ma'al mu'minin, hawa wanahesabiwa ni pamoja na waumini siku ya Kiyama. Wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na muda si mrefu Allah atawapa waumini ujira mkubwa kwa kile walichofanya duniani. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum, Allah anapata nini kukuadhibuni nyinyi? In shakartum wa amantum, ikiwa mtalipa shukurani na mkaonyesha imani. Kwani kuna ugumu gani nyinyi kumwamini Allah? Mnamfosi mpaka awaadhibu, atapata nini kuadhibu watu kama walishukuru na wakaamini? Wa kana Allahu shakiran alima, Allah hajawacha kuwa ni mwenye shukurani. Unafanya kidogo wanakulipa sana. Alima, anajua kila kitu kinachojiri katika ulimwengu huu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, darsa nzuri sana. Maalim, kuna watu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani swali sana, wanatoa sana, kwenye ibada za kuchinja zile kwenye mlipuko pia wanachinja sana, wanasaidia mayatima sana, na makosa ya alkhabair watu hao hawafanyi, wanajitahidi riziki zao za halali, hawaihujumu dini wakishirikiana na makafiri wala hawadhuru Waislamu, wanawasaidia wanazuoni na mashehe, lakini vipindi fulani ndio wanakuwa wanafanya hizo ibada, vipindi fulani wanakuwa wafanyi ibada. Nadhani umenielewa. Sasa hawa watu hawa wako katika kundi gani? Wakitukanwa Mtume, wakitukana dini, pia wanakuwa wakali sana, kwenye kheri pia wako mbele.
Nobody is perfect, wanasema wazungu. Hakuna aliyekamilika. Binadamu yoyote ana mapungufu. Alkamalu kulluhu lillah, ukamilifu uko kwa Allah peke yake, ndo hakosei. Udhaifu wowote anaofanya binadamu, uzembe wowote anaozembea katika utekelezaji wa majukumu yake, hasara anajiwekea mwenyewe. Kwa hiyo tukirudi kwa Allah, tumeambiwa kuna mizani, tunaenda kupimiwa. Kwa hiyo huyu hakufanya maovu, lakini na mema yake pia sio mengi, kiduchu analipwa hicho kiduchu chake basi. Umenifahamu? Hiyo ndo Allah kaita yaumu taghabun, siku ya kurudi kwake ni siku kila mtu atajuta. Utaijutia dakika ambayo ulikuwa unao uwezo wa kuitumia kwa kheri ukaiacha. Tunafundishana hapa maneno yako mazuri ya kusema, mbona tunaacha blank? Hata kama husemi maovu, lakini na mema pia husemi, unaacha tu wakati unapita. Sasa inatusibu sote. Kwa hiyo pale ulipozembea, uzembe utakugharimu mwenyewe. Pale ulipofanya uvivu, utakuja kujutia uvivu wako mwenyewe. Alimradi Allah anamonita kila kitu na atakuja kukulipa kwa mujibu wa ulichowasilisha. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Siku ya kurudi kwa Allah kila mtu atajua katanguliza nini na kachelewesha nini. Hadhulumiwi mtu.
Wallahu a'lam. Kuna swali jingine? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni kwamba kwa mfano kama mtu ni fundi lakini akaitwa ni kafiri alafu ajenge kanisa, yani kama kafiri
Hebu nyanyua sauti kidogo, usitafune maneno.
yaani kwa mfano kama mtu ni fundi lakini akaitwa ni mtu kafiri alafu akujenge kanisa, kama kuja nyumbani akakupatia kazi kwamba unajua kupata chochote, sasa akakuita ufanye kazi yake, lakini ni kanisa.
Ndio.
Au kwa mfano tujalie kwamba kuna kaburi ashamzika mtu wake, sasa wewe ndio ukatengeneza ile kaburi pale, alafu jengea na msalaba, lakini wewe ni Muislamu. Sasa vipi hukumu yake?
Shekha anauliza Muislamu kwenda kufanya kazi ya kanisa au yeye fundi muashi, pesa ya mapembe hana, lakini katokea mtu akamjengee kaburi lake amwekee na msalaba, inafaa? Inafaa Shekh. Umefahamu? Kwa sababu tumeharamishiwa nguruwe, lakini kuna mlango wa itirari. Sasa hivi kweli tunaamka shauri halijulikani. Maana ukiondoka tu asubuhi unapewa orodha ya mahitaji. Unajua sabuni hamna humu. Mita unasikia inalia umeme umeisha. Watoto wanataka pesa ya skuli. Mfukoni huna shilingi moja. Sasa imetokea tenda hiyo kafanye. Kwa sababu wewe unachofanya ni ujuzi wako. Huendi kuabudu. Umejenga, umepaka rangi, umefanya hivi, kafanye upate ile riski. Pesa haina uharamu kwa sababu kakupa kafiri, si umefanya kazi? Kwa hiyo inajuzu inshallah. Lakini unachotakiwa usishirikiane nao kwenye masala yao ya akida na ibada. Usiitakidi hivyo. Wewe kafanya kazi yako, jenga, chukua hela, nenda katumie na watoto. Wallahu aalam. Utakapoona ninatia mkazo hapa ukafiri, Uislamu utadhurika, hilo ndo jambo ambalo halifai, achana nalo. Lakini kwenda kumjengea haina shida, kajenge. Hawajakatazwa eti makafiri kuishi kwenye maeneo walipo Waislamu, na wanafanya mambo yao, wanafanya ibada zao. Weye usije ukashirikiana nao kwenye akida yao na ibada yao. Lakini we jirani yako Mkristo kafiwa, unakwenda msibani, lakini huendi kuswalia maiti yao, wenyewe wanafanya misa. Usende kwenye misa, kafanya yale ya ubinadamu tu. Panapikwa, unao mzigo wa kuni, mpe mchango wako, fanya hivi. Hayo mambo hayajakatazwa, wallahu aalam.
Niongezee au tumaliza?
Takushangaa. Haya, twende. Naam.
Unajua mwalimu, hizi aya tunavyozisoma hizi, yani kuna tukio iliyotokea mbele ya Bwana Mtume alionyesha. Kwa mfano hizi aya tuambia kwamba kwa nyinyi waumini msiwaeke karibu au msishirikiane, yani msijipendekeze kwa makafiri, yani tusijipendekeze kwa makafiri, maana ilisha kutokea tukio, na ndio maana tunahadharishwa hivyo tusiwe karibu na makafiri.
Ndio.
Sasa kwamba mpaka zama hizo mbele ya Bwana Mtume kweli maswahaba pembeni Waislamu walikuwa wakijipendekeza kwa makafiri, ama au Bwana Mtume kwa tahadhari tu kwamba wale waamini wasijipendekeze.
Kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume kuhamia Madina, watu wa Madina walikuwa wana mahusiano ya kimuamala na wasiokuwa Waislamu. Waliposilimu watu wa Madina, mahusiano yao yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo mtu ana ndugu zake katika Wayahudi au ana ndugu zake katika washirikina waabudu masanamu, Anawatreat kama ndugu zake, na pengine ni wazee wake, anaheshimu maagizo yanayotoka kwa wazee. Sasa huku mtu huyu msikitini kaambiwa hivi, lakini akienda nyumbani kwenye familia anaambiwa vingine. Anayemwambia msikitini ni mtume wa Mungu, kamsikiliza na kamheshimu. Akaenda kuambiwa kule na baba yake mzazi, anamheshimu na anatakiwa amtii. Umenifahamu? Hasa huoni kuna mgongano kati ya agizo la huku na la huku? Sasa ukimtii huyu wa huku, umemsaliti huyu wa huku, umemwasi mtume wa Mungu. Kwa hiyo kwenye hili halisamehewi, patakuwa pana mgongano hapo. Umenifahamu? Ndiyo mzee wako, kiongozi wako, muitifaki wako, lakini kwenye maslahi ya dini haya masala hayana mwanya, hayana ruhusa. Utakuwaje na viongozi wawili na maagizo yao yanatofautiana, yanapingana? Utayatekelezaje yote? Huyu mwingine anakuambia vaa nguo, mwingine anakuambia nguo hiyo sitaki kukuona nayo, uvaaji huo sitaki. Anakuambia sisi tuna code of conduct, code of dressing. Sitaki mimi kuona mtu unakuja siku ya Ijumaa na kanzu hapa shule. Muislamu anakuambia hivyo, au kafiri anakuambia hivyo. Mtume kakwambia siku ya Ijumaa vaa nguo yako tena nyeupe ndio inapendeza zaidi. Sasa utatekelezaje maagizo kama haya yanayokinzana? Inawezekana? Inawezekana kuvua na kuvaa wakati huo huo mmoja? Basi kaa upande mmoja. Huyu jamaa kauliza masala ya kazi yake ya mkono. Kazi ya mkono hasa wakati wa shida haigombi. Lakini hata hivyo tumeambiwa tuwatii viongozi. Kama kuna kiongozi katoa oda, sitaki kuona Waislamu wanafanya jambo fulani, unatii kiongozi. Lakini sasa hivi hatuna kiongozi, kila mmoja kiongozi mwenyewe. Jamaa hana pesa ya mapembe, fursa hiyo hapo, akafanya hiyo kazi. Ile nature ya kazi sio mbaya, akafasia anajenga tu kwa matofali na mota, ajenge, achukue pesa akatumie. Hawezi kuwakataza wale kufanya ibada zao, lakini kupokea maagizo kwa watu tofauti ambayo yanapingana, mmoja mu'min, mmoja kafir, haipaswi kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja. Yaani una farasi wako wawili, utasema nitawapandia wote hao, upige msamba ki ki ki, unaenda, haiwezekani. Sheikh, maswala basi inatosha, muda umekuwa hafifu. Wengine tunaenda mbali, tuna mambo mengine. Liweke spare swali lako mpaka kesho, mpaka darasa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.